Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka cupcakes bila ya kutumia tray ya cupcake na bila ya oven. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Tutahitaji mayai mawili, unga wa ngano kikombe kimoja, sukari nusu kikombe, maziwa ya maji vijiko viwili vya chakula, arki ya vanila, siagi ama Blue Band nusu kikombe, baking powder kijiko kidogo, pamoja na cocoa powder robo kikombe. Kwenye bakuli lako ambalo si la kusagia, changanya unga wa ngano, cocoa powder pamoja na baking powder. Kwenye bakuli jengine pembeni weka siagi pamoja na sukari na uanze kusaga kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 au mpaka siagi yako na sukari ichanganyike vizuri na ibadilike rangi kama hivi mnavyoona. Weka mayai mawili na uendelee kusaga mpaka mayai yachanganyike na sukari iyayuke vizuri. Anza kuweka unga wa ngano ambao ulichanganya na cocoa powder pamoja na baking powder kidogo kidogo, huku unaendelea kuchanganya. Si lazima kutumia mashine, unaweza kutumia mchapo ama mwiko. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike ama mpaka unga wa ngano umalize na uone mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, hauna madonge. Mchanganyiko wako ukifika stage hii utakuwa ni mzito sana kama unatumia mchapo kuchanganyia. Baada ya hapo weka arki kijiko kimoja kama ni kidogo au kikubwa vile ambavyo unapenda, pamoja na maziwa ya maji vijiko viwili. Changanya vizuri na tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Na ili kuchoma cupcakes bila ya kutumia tray yake maalum, nitatumia hizi tray za kawaida ama unaweza kutumia sufuria. Nimeweka tray tatu kwa pamoja kwa sababu ni nyembamba sana. Kama sufuria yako itakuwa nyembamba, basi jaribu kutumia sufuria mbili ili zisiunguze. Vile vile nitatumia hizi karatasi za kuchomea cupcake, lakini kwa vile ni nyembamba sana nitaweka tatu. Unaweza kuweka mbili, lakini ukiweka moja zinaweza zisiji hold shape yake. Kama utapata zile cupcake cases ambazo ni nzito, unaweza kutumia moja tu. Weka mchanganyiko wako wa cupcake kiasi ya kijiko kimoja na nusu kikubwa ama viwili, inategemea na size ya karatasi zako ambazo utachomea. Na ili tusichomee oven, unaweza kuchomea mkaa ama unaweza kutumia njia hii ambayo nimetumia mimi. Pasha sufuria lako moto kubwa kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, na nitatumia huu waya kuweka ili tray zangu zisigote chini moja kwa moja. Baada ya dakika 10 mpaka 15 za kupasha sufuria, nitaweka huo waya na kuweka tray yangu ambayo nimeshaweka mchanganyiko wa cupcake. Funika na upunguze moto. Kama uliweka moto mkubwa, punguza moto uwe wa kiasi. Kwenye jiko langu nimeseti moto namba 3. Unaweza kuseti namba 2 mpaka 4, inategemea nguvu ya jiko lako. Lakini usiseti moto mkubwa sana kwa sababu cupcakes zako zinaweza kuungua. Na uzipike ama uzioke kwa kutumia njia hiyo kwa muda wa dakika 50 ama saa moja, kwa sababu tutatumia moto mdogo mdogo sana, au mpaka uone cupcake zako zimewiva na zimejishika vizuri. Usifunue mara kwa mara, nimefunua kwa sababu kuwaonesha tu zilivyo. Lakini kama utakuwa na mfuniko kama huo unaoona, basi usifunue mara kwa mara mpaka cupcake zako zimalize. Kama hivi mnavyoona zimeshamaliza na zimewiva vizuri. Unaweza kuingiza ujiti ama kuzichoma ujiti Kuziangalia kama zimeshawiva. Ujiti ukitoka mkavu basi ujue cupcake zako zimeshawiva. Kama mnavyoona chini hazikuungua kutokana na tuliweka hizi karatasi za kutosha pamoja na pani zetu ama pani yetu haikuwa nyembamba sana. Unaweza kuzipamba ama unaweza kukula kama zilivyo. Kama utataka kuona hii chocolate frosting, tayari nimeshaweka recipe yake. Nitaweka link kwenye description box. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umeenjoy hii video. Kama umependa, please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako. Asanteni sana.